Jua linakuja hapa, twende twende.
Mheshimiwa, tungependa kufahamu umekuwa katika serikali, umekuwa ukihudumu pia serikalini kama katika nafasi mbalimbali, unazungumziaje Mheshimiwa Edward Lowassa?
Kwanza nitumie fursa hii pia kwanza kutoa pole sana kwa familia ya Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa na kumwomba Mwenyezi Mungu aendelee kuwafariji na pia kwa rehema yake basi apende kumlaza mahali pema ndugu yetu huko mbinguni. Jambo la pili kuhusiana na Mheshimiwa Edward Lowassa. Mheshimiwa Lowassa tumefahamiana kwa miaka mingi sana na tumetoka naye mbali mno. Na nilivyomjua tangu akiwa wake, Edward Lowassa ana sifa moja kubwa. Kwanza ana upendo, anawapenda watu wote. La pili, hakika asingependa yeye ashibe wakati wewe una njaa, wewe ulale ukiwa na njaa. Hata mara moja hajawahi kufanya hivyo. Na tatu, anapoombwa msaada kama anaweza kufanya atasema naweza na atafanya. Kwa hiyo ahadi zake zote zilikuwa za kweli. Na kama hawezi basi atakwambia moja kwa moja kwamba hilo haliko ndani ya uwezo wangu, na atakuongoza pa kupata suluhisho. Alikuwa kiongozi mnyenyekevu. Kiongozi mnyenyekevu. Alikuwa mbunifu. Alikuwa na mawazo makubwa sana. Alikuwa hakika jambo moja, Lowassa hata siku moja humkuti akikaa kumteta mtu. Hayo nani mazungumzo ya kuteta watu hataki. Ye anataka mawazo ya kimaendeleo. Ukienda kwake uje na wazo, uje na pendekezo la maendeleo. Kwa hiyo kuondoka kwake kutoka dunia hii, Watanzania ukweli ni kwamba tumepata pigo kubwa sana, kwa sababu bado tulikuwa tunamhitaji. Miaka 70 alikuwa bado kwa mujibu wa Biblia takatifu ni kwamba Mungu alimwambia Nabii Nuhu kwamba kizazi chake kitaishi miaka 120. Kwa hiyo bado tulikuwa tuna matarajio ya kwamba kwa miaka 50 ijayo bado tungeendelea kumtumia. Angeendelea kuwa mshauri kwa viongozi walioko madarakani, angeendelea kuwa mshauri kwa jamii. Kwa hiyo kwa kweli ni kwamba tumepata pigo kubwa. Nafasi yake hatuwezi kusema haitajazwa kwa sababu anayejaza ni Mwenyezi Mungu, lakini basi ile pengo lake litaendelea kuonekana kwa muda mrefu ujao.